Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ila naomba samahani kidogo nizungumze Kisukuma.
Haya, ongea Kisukuma.
Lina nalitwa naletanga Madete. Mheshimiwa, unene kero yani ya kwandikija nalengi liganiko.
Yeye anasema na kero kutoka kijiji cha Iganiko. Tuendelee.
Luluhoili lwinze losimvwa na kampuni mbani ya Luwasa.
Kuna kisima kilichimbwa na Lowassa,
Lakini ekisima shene isho shacha
lakini kisima hicho kilishaharibika
impakelo beshite nabejiwa tulebuha sana
mpaka leo hakijakarabatiwa, tunateseka sana.
Aminze tulewejela kuli mongo
Maji tunafuata mtoni.
Wakati aho tobekejiwe kisima shakuyota hatubokoki nalola mpaka mheshimiwa shibejiwe lwendele yokutumika.
Anaomba hicho kisima ikarabatiwe endelee kutumika. Kijiji gani?
Iganiko.
Iganiko.
Kwa
Hebu elewesha. Wewe kijiji ni Iganiko, kitongoji ni
Igombe. Igombe.
Kijiji Igombe, kitongoji
Madukani. Mheshimiwa, kero ya nia kabiri.
Kero ya pili,
Tuli na sibitali
mheshimiwa hospitali
ya Iganiko, lakini lowaba mganga bali hoili batatu tu nalolo mpaka bongejiwe
Kwenye zahanati ya Iganiko na madaktari watatu tu.
Nalola mpaka bongejiwe ili mradi bayikunana akatumamile.
Tumesha kuelewa, kwa hiyo naomba madaktari waongeze. Asante sana. Mpe mwingine sasa. Mpe mic mtu.
Mimi Mheshimiwa RC nina ombi hapa. Kabila ni mji unaonekana kama umekuwa kidogo, ila kuna kitu ambacho kinanichanganya mimi. Kwa mfano, sisi hapa tunapata wageni wa kila aina mpaka India huko wanakuja kununua choroko, mazao yote, dengu, nini na kadhalika, lakini unakuta sisi tunakosa soko la kwenda kuuzia, kwamba twende wapi? Matokeo yake hata Musa anatandika sehemu yoyote tu anaanza haya anauza, huo ni wizi. Mimi naomba Mheshimiwa, ili kudhibiti mapato ya serikali tuweke soko.
Wetu maaskari waleteni gari jamani, wanasumbuka mno wakati wa masika. Mimi na swali hilo naishia pale.
Langu naitwa Shadrack Lucas Makanda kutoka Igombe. Mimi kero na kero binafsi kuhusu TANESCO. TANESCO na hao nani walea. Kero linalonisumbua mimi ni mwekezaji pale Igombe, lakini tatizo
Wewe ni mwekezaji wa nini?
Wa nakoboa mpunga na alizeti, lakini imekuja kuharibu nani, imeharibika mita tangia tarehe 26 mpaka leo. Nani TANESCO niliwapa taarifa, wakaja kweli wakaangalia, lakini wakasema TANESCO kwamba hii iko chini ya nani, ya mkandarasi. Mkandarasi nani wa kuwasiliana naye? Anayetakiwa wawasiliane ni TANESCO.
Haya, nimekuelewa.
Nilikuwa natarajia kwamba labda nikufikie ofisini kwako kule Mwanza. Mimi kwa jina naitwa James Dalali, mkaaji wa Ndagalu, mtaa wa Ngola. Nasemea jambo mawili. Hili barabara hili unayoliona leo umezunguka nalo hapa nilifinye sana. Mwezi wa pili walichimba, wakaja wakatapila wakachimba. Walipomaliza wakaweka kifusi. Kile kifusi hazikusambazwa. Mvua iliponyesha gari zikawa zinakwama, na wilaya ipo, na wanakuja hapa kwenye mnada wanaangalia gari zinateseka. Abiria tunapanda basi kwa mahangaiko, na wilaya ipo haisambazi.
Haya, hilo tumemaliza.
Lingine moja, hili barabara kwenda mnadani pale lilikatika, likaja kuwekwa nani hii kalabati, likaachwa tu, gari zimekwama pale pale. Jana walipokusikia unakuja ndio wakakimbia kwenda kusikia. Sasa hiyo uliangalia sana hii wilaya, wilaya si nzuri.
Wilaya ya Magu sio nzuri.
Inatosha.
Haya, asante. Yuko wapi TANROADS? Na wewe njoo. Wewe ndio unayekimbia hapa, barabara ina shida, karavati unaweka hapa miaka miwili mpaka mkuu wa mkoa anakuja, na wewe ndio unaenda kufukia usiku usiku. Nenda hapo, unaenda wapi? Nenda ukajibu swali la mzee, kwa nini wewe uweki makaravati mpaka mkuu wa mkoa aje? Tena unafanya kazi usiku, siku nyingine unakuwa wapi? Haya, yule Shedrack yuko wapi? Shedrack njoo bwana. Shedrack yuko wapi? Njoo. Chukua namba ya mkuu wa wilaya. Nitawaelekeza TANESCO leo wakupigie simu. Kesho wafike TANESCO nyumbani kwako, wahakikishe wamerekebisha mita yako ili kazi iendelee. Haya, tunaendelea.
Sawa, naomba kujibu swali la mzee kama ifuatavyo. Katika mradi huu, mradi unaanzia ni Magu, Kabila, Mahaha na Salama Ng'aya. Mradi huu unajumlisha uchongaji wa tuta la barabara, uchimbaji wa mifereji na uwekaji wa makaravati. Hivyo basi, katika ujenzi wa makaravati ambao tulikuwa tunaendelea nao, ukishajenga karavati uwezo ukalifunika hapo hapo, lazima kwanza usubiri lifike katika siku zake ambazo linaweza kuwa kwa kizungu tunasema leo matured, ili gari liweze kufika.
Hiyo matured ni siku ngapi?
Ni siku 28.
Wewe umeacha ile karavati zaidi ya siku 28 ulifukii kwa nini?
Haijafika muda huo, mkuu wa mkoa.
Imefika siku ngapi toka ulijenge?
Ilikuwa imefika siku 29 mpaka 30.
Wewe umesema siku 30, lakini umesema siku 20 ndio za kisheria.
Ndio.
Hizo siku 10 kwa nini ulikuwa ulijengi? Na kwa nini umekuja kulijenga jana usiku?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kuwa tumejenga pale, mkandarasi aliendelea kufanya kazi sehemu zingine. Hivyo basi, kwa hizo siku mbili, kwa sababu ni siku 28 za kisheria, lakini tumekuja kulifunika kati ya siku 29 ambayo ni siku mbili. Kwa hiyo mkandarasi alipokuwa sehemu nyingine, tulimwelekeza ahamishe mitambo ilipokuwa aje aifunike, kwa sababu pale inahitajika excavator ya kuweza kufunika vizuri pale.
Kwa hiyo barabara hii ina thamani gani?
Barabara hii ina thamani ya milioni 600.
Imeanza kujengwa lini? Wewe unafunua wapi? Wewe si ndio uliyeingia mkataba? Imeanza kujengwa lini na inatakiwa kukamilika lini?
Hii barabara kwanza, mkataba umesainiwa tarehe 12 mwezi wa 10 2023 na kuanza utekelezaji wa mradi tarehe 9 mwezi wa 11 2023. Hivyo inatakiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 2023, ambapo bado mkandarasi yuko ndani ya muda.
Hadi leo kazi zimefanyika kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa kazi imefanyika kwa asilimia 90.
Kwa hiyo una uhakika mwezi wa 6 tarehe 30 mkandarasi atatimiza wajibu wake?
Nina uhakika 100% mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo wananchi, je, tulieni. Baada ya tarehe 30 mwezi wa 6, kama kazi itakuwa haijakamilika, mambo mawili yatafanyika. Kwanza, kwa mujibu wa sheria, mkandarasi tutamkata fedha zake za mradi, hiyo inaitwa liquidation. Lakini pia mkandarasi huyo katika mkoa wangu nikiridhika kwamba uwezo wake wa kazi ni mdogo, mbabaishaji, na amekuwa akipewa kazi atimizi kwa wakati, nitawaandikia TANROADS, nitawaandikia TARURA kwamba mkandarasi mbabaishaji kuanzia sasa hataruhusiwa kupewa kazi zozote za ujenzi katika mkoa wa Mwanza, akatafute mahala pengine. Mr. Mwana yeye amesema sungusungu na polisi hawana gari, kwa hiyo hili nimelichukua. Haya, tunaendelea. Hospitali ya Iganiko Madaktari wachache waongezwe. Hili nimelipokea. Serikali inaendelea kuajiri watumishi, na pale tutakapopata ajira mpya nitaelekeza halmashauri kuiangalia Iganiko ili kuweza kuongeza madaktari. Tunawalipa walinzi. Serikali haiwezi kufanya mambo yote na ikamaliza changamoto zote. Kwa hiyo jamii inawajibika kusaidiana na serikali ili kuweza kurahisisha mambo. Kwa hiyo wananchi, endeleeni kushirikiana na serikali ya kijiji ili wale walinzi waweze kulinda mali ambayo hospitali ile inawasaidieni nyinyi wenyewe. Kisima kilichimbwa na RUWASA kimeharibika Iganiko kule Igombe. RUWASA ngazi ya wilaya yuko wapi? Njoo kwanza utupe majibu kuhusu kisima cha Igombe, na wewe usije ukakimbia mkutano, maana ukipewa majibu ambayo unastahili unakimbia mkutano. Sasa na wewe usije ukakimbia mkutano hapa.
Asante mkuu wa mkoa, hicho kisima tutaenda kukirekebisha siku ya kesho, lakini gharama zile za kurekebisha kama ni vipuli iko upande wa wananchi. Kwa sisi tutaenda kuangalia tatizo nini na sehemu kama vipuli vinapohitajika, lakini ile gharama ya kufanya marekebisho vile vipuli iko sehemu.
Haya, wewe na meneja wa RUWASA ninawaagiza hayo mambo achana nayo, kafufueni kisima wananchi wapate maji. Kwa hiyo hiyo lugha sio gharama ziko kwa wananchi na nini, wewe achana nayo. Nendeni kesho na meneja wa RUWASA mkoa, fufueni kisima wananchi wapate maji. Kama kuna jumuiya watumia maji iundwe, waelimishwe, wawe na mfuko wao, ili miundombinu ikifa fedha itoke kwenye mfuko wao kwa ajili ya kuchangia maji. Sasa mimi niseme maneno machache baada ya kuwa nimejibu hoja. Nimekuja pia kuwaombeni wana Kabila muendelee kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia ni rais wa Tanzania. Ni rais ambaye amefanya kazi nyingi katika mkoa wetu wa Mwanza. Katika wilaya ya Magu peke yake, Rais Samia ameleta fedha shilingi bilioni 9 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Lakini kupitia TASAF, Rais Samia analeta fedha kila baada ya miezi mitatu shilingi milioni 884 kwa ajili ya kaya 6556. Lakini nimemsikia mzee wa RUWASA, Rais Samia anaendelea kumwaga maji. Kwa hiyo leo tumeweka maji, lakini mkoa wa Mwanza imetengwa fedha shilingi bilioni 140 kwa ajili ya kusambaza maji, na wilaya ya Magu peke yake imewekewa fedha, meneja umesema shilingi bilioni 17 kwa ajili ya maji. Na serikali katika wilaya ya Magu imeshatoa umeme na kuweka umeme kwenye vijiji 86 kati ya vijiji 87. Kwa hiyo tumebakiza kijiji kimoja tu kuweka umeme. Sasa mwenyekiti mmoja alisema umeme haujafika kitongoji fulani. Mwenyekiti, kitongoji gani? Ilambu. Na maji hayajafika. Sasa Afrikai, Serengeti na RUWASA, fanyeni tathmini juu ya maji kufika kitongoji kilichobakia ili tuweze kupeleka maji, ili vitongoji vyote vya hapa Kabila na Mwamagori viweze kuwa na nini? Na maji. Kwa hiyo mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kitongoji kilichobakia kitapata maji. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa rais wetu, mambo mengi aliyoyafanya rais ambaye yametajwa na diwani wenu. Sasa hatuna cha kumlipa rais zaidi ya kumwombea dua, lakini pia hatuna cha kumlipa rais zaidi ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 kumchagua yeye na chama chake. Uchaguzi wa mwaka 2025 Rais Samia atakuwa mgombea wetu tena.
Basi mjitokeze kumuunga mkono ili maendeleo aliyoyafanya ayafanye kwa zaidi katika uchaguzi wa 25 kuelekea mwaka 2030.